Wakazi wa kitongoji cha Ihombe, kata ya Utengule Usongwe, mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya, hutumia saa kadhaa na gharama kubwa kufuata huduma za afya katika mji wa Mbalizi, hasa kituo cha afya Utengule pamoja na hospitali teule ya Ifisi. Hii ni kutokana na kitongoji chao kukosa zahanati, ambapo zahanati walioanza kuijenga ni zaidi ya miaka 10 hata sasa haijakamilika. Wakizungumza na kituo hiki katika kitongoji hicho cha Ihombe, wananchi wa kitongoji hicho wameeleza kukwama kujengwa kwa zahanati yao kwa zaidi ya miaka 10, ambapo wameiomba ama kuitaka serikali yao kuwaunga mkono kuhakikisha kitongoji hicho ambacho kina idadi ya watu wengi kuhakikisha zahanati iliyokwama katika hatua ya upauaji inakamilika ili kuondolea kadhia ya kusafiri umbali mrefu kwenda Mbalizi na Ifisi kupata huduma za kiafya.
Kwa jina naitwa Roy Nicodem, mkazi wa Ihombe.
Kwa majina
Sisi tunaumia sana, hasa mama wajawazito. Barabara ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana. Yaani utakuta mama kutoka huku Ihombe, tukila bodaboda kwamba kuna mjamzito huku anatakiwa aende hospitalini Ifisi, wanakataa, wanasema barabara ni mbaya. Utakuta mama akajifungulia njiani, wanajifunguliaga njiani. Ndio changamoto yetu kwa tunaomba serikali tutazame kwa jicho lake.
hapana. Asante sana kwa kupewa nafasi kwa upendeleo. Kwa jina naitwa Mwambazu Saidi Bilia.
Zahanati ipo kule Iwanga tulianza kujenga, kwa hiyo imekwama.
Mimi nina maswali mawili. Kwanza ninashukuru sana kwa uongozi mzima ulioko mbele yetu.
Tunaomba serikali tusaidie sisi wamama, tunalia sana, tunaomba sana hii serikali tusaidie wamama, zahanati ile kule Iwanga itukamilishie, tuangalie kwa jicho lake.
Ni kwamba kwanza, swali la kwanza, chama tawala ni chama
Kuna changamoto tunazozipata kwa hii barabara, kwa sababu huduma zetu muhimu zote zinapatikana Mbalizi kutoka huku. Kwa hiyo changamoto tunayoipata ni kwa ajili ya sasa usafiri, namna ya kufika Mbalizi kwa ajili ya kupata hizo huduma muhimu. Isitoshe, kama alivyoongea mwenzangu, kwa ajili ya sana sana kwa ajili ya huduma za afya ambazo zinapatikana wapi? Mbalizi, ambazo ni zile muhimu kwa ajili ya kina mama na wagonjwa kwa ujumla. Kwa hiyo changamoto tunazozipata ni kwa ajili ya usafiri. Sasa tunaomba kama serikali ikitutazama, tukipata barabara basi itatusaidia sana kwa ajili ya changamoto hizo ambazo tunazozipata hapa. Ubali wa kituo cha afya kidogo ndio tunaathirika kwa sababu hatuna usafiri wetu kidogo sasa hivi ni pikipiki. Kwa hiyo pikipiki na njia mbaya na kifuku huwa inatusumbua.
Serikali itusaidie pale zahanati ilipofika ili tupate huduma ya karibu sisi wakina mama.
Nimezungumza na mwenyekiti wa kitongoji cha Ihombe kujua hasa kwa nini kukwama kwa zahanati kwa zaidi ya miaka 10.
Majina anaitwa Emmanuel Ndisa, ndiye mwenyekiti wa kijiji cha Ihombe. Kweli changamoto ya barabara Ihombe ni mbaya mno na inatesa wananchi, na ukikumbuka kwamba wananchi hawa ni wakulima wazuri, wanalima kahawa, wanalima mazao mbalimbali ya bustani. Kwa hiyo namna ya usafirishaji kwa ubaya wa barabara jinsi ilivyo haileti tija sana kwa wananchi wanaoishi hapa. Lakini vile vile hata kwa upande wa wagonjwa tunapowasafirisha kupitia barabara jinsi ilivyoharibika, kwa kweli ni mateso makubwa mno. Hivyo naiomba serikali itazame barabara hii kwa jicho la pekee sana.
Sawa, tuje kwenye swala la zahanati mwenyekiti.
Ndio.
Ni kipindi chako cha ngapi? Cha pili, cha kwanza?
Ni kipindi changu cha kwanza.
Sawa.
Ndio.
Tuna zahanati ambayo imejengwa na wananchi wako kwa muda mrefu, ni zaidi ya miaka 7, 8 sasa.
Ndio. Ndio. Ni zaidi ya hapo.
Zahanati ipo lakini haijakamilika.
Ndio. Ndio.
Kunani mwenyekiti?
Swala hili ni kwamba zahanati inaleta changamoto ya kufika kutokukamilika. Ni muda mwingi, hata kabla mimi sijaingia madarakani umeanza huu mradi, lakini inaonekana michango ikiwa inachangwa inashindwa kutekeleza lile lengo. Lakini pambana na hiyo, mpaka sasa kilichopelekea zahanati ile kukwamisha ni baada ya kwamba mimi nilivyoingia madarakani nikaanza ndoto zangu baada ya kuangalia vilio vya wananchi, nikaelekeza nguvu kubwa wapi? Kwenye kujenga sekondari. Kwa hiyo kisababisha kutokuendelea sana na zahanati ni kwa sababu tukaanza tena kuangalia kipaumbele kingine ambacho ni sekondari, ambapo mpaka sasa sekondari iko hatua nzuri.
Kwa sababu wananchi wako wanatoka hapa kwenda mpaka kule jirani na polisi Utengule ni mbali, kwenda mpaka Ifisi ni mbali. Mna mpango gani wa kuhakikisha mnajenga zahanati hapa kupitia hilo jengo ambalo tayari mmefikia mtambao wa panya?
Kwa sasa niwe muwazi, kwa hamu ya wananchi ni kutamani kwamba tukae ili tuendeleze tena lile zoezi upya kwa michango ya hapa na pale, lakini vile vile hata serikali najua imekuja mpaka kuliangalia jengo lile.
Kwa hiyo mpaka sasa, kwa sababu tushalikabidhi serikalini na wana taarifa zote za jengo lile, kwa hiyo tunasubiri maamuzi yao ni nini juu ya kuwasaidia wanaihombe juu ya zahanati ile.
Mnajenga majengo mangapi ambayo mpaka sasa mnayo tayari?
Pana majengo zaidi ya 4 ambayo yamekaa kwa usawa mmoja, lakini yamegawanywa vyumba. Ndio.
Sawa. Wewe ndiye dereva mwenyekiti kwenye kijiji hiki.
Ndio.
Ukiwaitisha wananchi ukawaambia tuna 1 2 3 tufanye 1 2 3 watafanya.
Ndio.
Kiongozi umesema.
Ndio.
Vivyo hivyo ukikaa ukasema tuisubiri serikali wakati mwenyewe ndio serikali, mtalala.
Ndio.
Unadhani kwa safari hii ya mheshimiwa mbunge, kwa mazungumzo haya baina ya sisi na wewe, kuna haja gani ya kufanyika ya kuwafanya wananchi waendelee kuwajibika wakati mnaingoja mnayoiita serikali?
Kuna sababu ya kuwaitisha wananchi ili tuzungumuze pale tulipopolea tuendeleze tena tunaposubiri serikali.
Hakuna harufu ya ufujaji wa pesa za watu mwenyekiti, miaka 8, 9, 10 zahanati inajengwa?
Sijapata harufu kama hiyo. Sijapata harufu kama hiyo. Sababu uongozi ni kupokezana. Sasa sijajua, je, hawa wenzangu walitoa taarifa hizo sahihi au namna gani? Lakini mimi tangia nimeingia mimi sijashughulikia swala la zahanati, na maana ile zahanati imebaki kwa wale wenzangu ndio wapokea.
Kwa hiyo sisi wananchi wako ambao tunakuamini wana Ihombe, unatuahidi nini kwenye swala la zahanati?
Ndio.
Tuendelee kwenda Utengule?
Naamini tukiungana tunaweza kufika mahali zahanati kaishi. Naamini.
Baadaye nikateta na mheshimiwa diwani wa kata ya Utengule Usongwe.
Kwa jina naitwa Yona Jafet Ntunjirwa, ndiye diwani wa kata hii ya Utengule Usongwe. Zahanati kitongoji cha Ihombe iko usawa wa Mtambapanya. Kwa kilichopelekea tusimame kwa ajili ya ukamilishaji wa ile zahanati ni kwa sababu ya ujenzi wa sekondari ambayo ndio tulioipa kipaumbele. Lakini kimsingi watu wa Ihombe wanapata shida sana kwa ajili ya huduma za afya. Kutoka Ihombe wanakwenda mpaka Iwala, wanaenda mpaka Utengule kwa ajili ya kufuata huduma za afya. Lakini kimsingi kwa sababu kipaumbele tumeshakimaliza, hivi tutaanza kwa nguvu za wananchi, kwa maana kuanza ukamilishaji wa hiyo zahanati. Kimsingi serikali itatukuta mbele, tunaendelea na ujenzi.
Ni lini michakato hiyo itaanza kwa kushirikiana na serikali za kijiji ambao wapo chini yako? Lini sasa huo mchakato utaanza ili tuone kadhia hii ya wananchi kutembea umbali mrefu inatatulika?
Asante. Mimi nadhani kwa sababu mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, kipaumbele ambacho niliwauliza wananchi walisema ni shule, na shule ndo hiyo tunaendelea ukamilishaji. Ikikamilika mara tu ikikamilika shule, naamini kufika Disemba tutakuwa tumeshakamilisha habari ya shule, lakini kuanzia 2025 hiyo ndo tutaanza kudili na zahanati.
Mheshimiwa Diwani, umesema nguvu kubwa ya wananchi pamoja na viongozi mlielekeza kwenye sekondari.
Yeah.
Sijui kama ni sekondari ya kata ama kule kule Ihombe. Lakini ambacho najiuliza ni zahanati imekwama kwa zaidi ya miaka 7, 8 mpaka 10 huko. Sekondari mmejenga kwa miaka hiyo mpaka msitishe zahanati kwa kipindi chote hicho?
Hapana, zahanati ni kweli hiyo zahanati mimi mwenyewe hilo pagala nimelikuta nikiwa kiongozi. Naingia 2020 nimelikuta hilo pagala. Tafsiri kwamba sasa diwani aliyekuwepo kipindi hicho hakuweza kuangalia vipaumbele vya wananchi wa eneo hilo na namna ya kusimamia maendeleo kuhakikisha kwamba hilo jambo linakamilika kwa wakati.
Hakuna mashaka kwenye kama umeendeleza hapo mradi ndani ya miaka 2, 3, 5, hakuna ufuatiliaji ambao umeufanya kujua ikiwa kuna ubadhirifu wowote wa fedha za wananchi juu ya huo mradi?
Kimsingi kulikuwa na ubadhirifu ambao ulifanyika na mtendaji aliyepita ambaye mimi sikumkuta. Niliambiwa kulikuwa kuna mtendaji wa kijiji kile aliondoka na milioni 2 michango ya wananchi. Kimsingi kuanzia pale ile nguvu ya wananchi kuchangia zahanati ikawa imepungua. Sasa kwa sababu mimi ninavyoingia niliwauliza wananchi kwamba kipaumbele chetu ni nini, wakaniambia ni shule, kwa maana ya kuwapunguzia umbali watoto wanaokwenda kusoma Ilunga, na ndo nilichoanza nacho.
Kimsingi ile shule itaenda kukamilika kufika Disemba itakuwa imekamilika, lakini immediately kwamba shule ikikamilika tunaanza na habari ya mkakati wa zahanati.
Mkuu, tutafika uchaguzi mkuu zahanati bado hatuoni matumaini?
Uchaguzi mkuu naamini kabisa kwamba tutakuwa tuna zahanati ambayo tutakuwa tumeshamaliza kero ya mama wajawazito na wale ambao wanahitaji huduma za afya, tutakuwa tumeshamaliza.
Awali kwenye mkutano wa hadhara baina ya mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini Mheshimiwa Oran Manase Njeza na wananchi wake, swala hilo liliibuka ambapo kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Mbeya Jimmy Peter Ndou amesema kuna haja ya zahanati kufunguliwa katika eneo hilo kutokana na ukuaji wa mji wa Mbalizi.
Huku naye mbunge wa jimbo hilo la Mbeya Vijijini Mheshimiwa Oran Manase Njeza akisema serikali imeboresha huduma za afya na mpango uliopo ni kuboresha vituo vya afya kuwa vya kimkakati, ambapo hata katika mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi hakukuwa kituo cha afya, sasa kimejengwa katika mji huo eneo la Utengule, na anasema kuna haja pia katika kitongoji hicho kikubwa cha Ihombe kujengewa zahanati. Baada ya hayo na kilio kikubwa kuonekana pia kwenye miundombinu ya barabara, hata kuwasafirisha wananchi na hasa wagonjwa kutoka Ihombe hadi Mbalizi, kaimu meneja wa wakala wa ujenzi wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Mbeya, Mhandisi Francisco Mbaza anasema
Kwa hiyo barabara ya Mbalizi Iwala Ihombe ilishapata mkandarasi pamoja na barabara ya Iwala Igudumbi Utengule. Kwa hiyo watu wa Ihombe mtanufaika na barabara zote hizi mbili, na mkandarasi amesha saini mkataba na leo tulitakiwa tuje naye hapa. Mkandarasi aliyepata barabara hii ni mkandarasi kutoka Dar es Salaam anaitwa KGG kwa kifupi. Ilitakiwa awepo leo kwenye msafara huu, lakini hakuweza kufika kwa wakati kwa sababu tumeondoka asubuhi. Ila akisha saini mkataba, mkandarasi anapewa siku 28 au ameanza kazi. Kwa hiyo tangu amesaini mkataba huu tunategemea mwezi wa 8 katikati kwenye tarehe 15 16 mkandarasi anatakiwa ameshaanza kufanya kazi ya kutengeneza mradi huu.
Hii ni changamoto na kero kwa wananchi wa Ihombe Mbeya Vijijini, kwani wanatumia muda mrefu pamoja na gharama kutafuta huduma za kiafya, ambapo kutokana na eneo hilo la Ihombe kuwa eneo la milimani, hivyo husumbuka kusafiri kwa bodaboda kutoka Ihombe hadi Mbalizi. Hivyo ni wakati mwafaka sasa kwa wananchi wenyewe kuamka, kushirikiana kufanya shughuli za maendeleo pamoja na serikali yao kuhakikisha inawajibika kufungua zahanati katika eneo hilo, kwani wananchi ndio walipa kodi. Hivyo kupitia fedha wanazolipa kwa kodi hizo, ni lazima huduma za afya ziimarishwe jirani na maeneo yao ili kuepusha na kadhia ambazo wamekuwa wakikumbana nazo, na hususan wanawake kujifungulia njiani wanapokwenda hospitalini. Nikiarifu kutoka hapa Ihombe Mbalizi mkoani Mbeya, mimi ni Josia Sinkala.